Salamu alaikum. Habari za mchana.
Ngoja ngoja nikusogeze mbele.
Ehe.
Ehe.
Mwekee mama maiki vizuri Mwijaku.
Ujitambulishe, utuambie unatokea wapi na unamtafuta mama au mtoto?
Asikike.
Mtoto.
Mtoto, sawa. Karibu sana.
Ajitambulishe.
Mimi ni Moza Zahoro, natokea Pangani, Tanga.
Na okay, Moza Zahor kutokea Tanga Pangani.
Pangani Tanga.
Umetokea Tanga moja kwa moja.
Eh. Ndugu yako huyo hapo?
Endelea. Wanginyi we.
Kwa mambo msambaa.
Na kijambo hicho.
Eh.
Makubwa. Ehe mama karibu.
Ehe mama.
Mimi namtafuta mwanangu Selemani.
Unamtafuta nani?
Ah, wa kiume. Ehe, ilikuwaje Sulemani ukapoteana naye mama? Au story ndefu?
Hata kwa ufupi tuambie.
Moza Zahoro. Selemani kama anasikiliza kwa kusikie mama, ehe. Aliondokaje?
Aliondokea hapa kwa mamake mkubwa
Kwa mamake mkubwa.
Ah. Mhm.
Alikuwa anakaa wapi mamake mkubwa?
Dar es Salaam hii
Sehemu gani?
Dar es Salaam sehemu gani?
Buguruni
Kwetu huko. Buguni kubwa ma, Buguni kubwa, Buguni gani?
Mwaka gani?
99.
Mwaka 99. Muda mrefu.
Ehe, alikuwa anaishi na mama yake mkubwa. Ulikuwa hauishi naye wewe? Wewe ulikuwa Tanga? Ah, wewe ulikuwa Tanga. Okay. Kwa hiyo ulimlea?
Kalelewa na mama yake.
Kalelewa na mama yake mkubwa.
Mamake mkubwa.
Kwa alimuaga mamake mkubwa au aliondoka tu?
Ilikuwaje?
Nadhani hata hajamuaga.
Ehe.
Ghafla tu ameona hawamuoni. Tangu mwaka 99 mpaka leo miaka mingapi? 20 na ngapi?
Mingi, yeah.
Mingi 99.
24.
24.
Hii si 2023, 24. Ehe.
Alikuwa na umri gani wakati huo?
Nilimzaa 84.
84.
Eh. Mhm.
Kwa sasa hivi ana miaka 30 ngapi?
39 hiyo.
9. Sasa hivi mkubwa.
Ehe.
Anaitwa nani mtoto?
Aliondoka 99 amesema, si ndio?
Selemani
Kwa hiyo aliondoka akiwa na miaka mingapi? Alikuwa bado kijana kijana.
Alikuwa bado
bado mtoto.
Mhm.
labda miaka 17, 18 hivi.
Bado mtoto. Ehe. Ehe.
Ndio hivyo tena, ikawa sina, hatuna jinsi.
Na mmemtafuta
Umejaribu kumtafuta?
Mmemtafuta.
au labda mama mkubwa ndo anaelewa zaidi aje kuongea mama
Ongea.
Sababu mama mkubwa si ndo alokaa naye?
mkubwa.
Aitwa mkubwa.
Ah, mama mkubwa Suleiman si aliondoka kwenye mikono yako?
Mama naona kama anashindwa.
Wewe unaweza ukatukumbusha ukatuambia hiyo siku ilikuwaje?
Kwaje? Mama mkubwa njoo kidogo.
Ngoja kumpisha mama mkubwa hapo. Wewe sogea uje ukae huku.
Mama mkubwa njoo pale.
Kaa hapo mama mkubwa. Ah, mama kaa tu.
Mama kaa.
Mama anashindwa kuongea vizuri.
Kwa sababu pia naona aliondoka kwa mama mkubwa. Mama mkubwa ndo anajua ilikuwaje. Hiyo Buguruni mlokuwa mnakaa. Ehe. Alikuwa anasoma kipindi hicho?
Ndio kama darasa la saba.
Amemaliza darasa 7.
Mwaka 99.
Yote amemaliza 7 99. Ehe.
Kwa alikuaga ilikuwaje sio mpaka kaondoka?
Yeye aliniambia tu mimi nataka kuondoka, nataka kuondoka. Maanake pale jirani palikuwa na watoto wanasafiri wanakwenda Afrika Kusini.
Eh.
Sasa akasema nataka kusafiri.
Aha.
Mimi nikamwambia usiondoke.
Mm.
Mimi pamoja na marehemu mume wangu tukamkataza usiondoke.
Mm.
Sasa yeye akashikilia tu, mimi nataka kuondoka, nataka kuondoka.
Mm.
Sasa ile mume wangu akasemaje? Kwa hiyo tumtengenezee pasipoti.
Mhm.
Tukamtengenezea pasipoti, tushamtengenezea pasipoti. Akasema tumtoe kwa radhi zetu, kwa sababu tusimwache tu aondoke hivi hivi.
Mm. Mhm.
Tumkubalie tu, tuombe Mungu basi, pengine mwenyewe labda atafanikiwa atarudi.
Okay.
Basi baba yake akachukua pesa, akachukua suruali huku chini ya kipande, akazitia zile pesa zake, ambazo hizi ukifika mpakani mwenyewe utatumia. Basi ndio mpaka leo tukachukua namba ya simu tukampa.
Mhm. Mm.
Tulipompa ile namba ya simu, sasa alipokushaondoka mimi naingia chumbani, kile kikaratasi kakiacha pale pale kwenye kitanda, hakukichukua.
Mm. Cha namba ya simu. Okay.
Basi ndio mpaka leo hatuna mawasiliano tena.
Mkamsindikiza mpaka airport?
Aliondoka mwenyewe.
Aliondoka tu.
Ah, nyinyi mliagana tu nyumbani.
Mwenyewe tu. Kasema si kusindikizwa.
Ah. Aya, anajua pa kuanzia.
Si kusindikizwa, ndio.
Labda alikuwa na wenzie.
Mm.
Wenzake ndio walomshauri hawa majirani.
Okay.
Sasa wenyewe alirudi au majirani?
Wenzake walikamatwa pale Afrika Kusini wakarudi. Yeye akabahatika akapata mama mmoja wa Kabila gani, lakini mtu mweupe. Akawa na hoteli. Akawa tena pale afanya kazi ya kuuzauza hoteli, kuna wengine wa Tanzania, ikawa tena pale wanakwenda Wanamuona.
Wanamuona.
Alafu yeye anawasaidia usiku, anakwenda pale asema wanalala kule hoteli kule, akishaondoka wale kina mama wale wenyewe wenye hoteli zao wanalala, wanawapa chakula.
Kwa hiyo kwa kifupi Selemani yuko South Africa.
Yuko South Africa, maana hajapotea.
Sio South Africa tena.
Ni wapi?
Alafu akasema kuwa akasafiri tena.
Akaenda nchi nyingine.
Akaja mtu pale nyumbani. Alipokuja akasema, Selemani tumemuona.
Wapi?
Wapi?
Sijui wapi, lakini nchi za nje za Ulaya Ulaya huko.
South Africa katoka.
Akasema Akasema tumemuona. Lakini mpaka sasa hatujapata habari yoyote tena.
Basi Selemani yuko nje ya nchi.
Hiyo habari ya kwanza aliwapa nani? Hiyo alikuwa anafanya kazi hapo kwenye hoteli na nini?
Walirudishwa wenzake.
Wenzake ndo wakakupa hizo taarifa.
Wale ambao
Akasema
Okay.
walikamatwa wakarudi.
tulikuwa naye, lakini yeye mwenzetu tukabahatika.
Kabahatika kupata kazi kwenye hoteli.
Kampata mzungu, mtu mweupe.
Sasa pale Buguruni mlipokuwa mnakaa ni nyumba ya familia au mlipanga kwa sasa hampo tena?
Nyumba yetu wenyewe ndio tuko hapo hapo.
Na mpaka leo bado upo. Kwa hiyo kama ingekuwa kurudi Tanzania angefika nyumbani.
Ndio, lakini sasa ndo kaondoka mdogo, sasa sijui kama atapajua tena au vipi, hata hatuelewi.
Na atapajua, hawezi kusahau.
Amekuwa sio kama mdogo wa hivyo, hana akili.
Kama mmemaliza la
Atapajua. La saba
Ndo kamaliza la 7.
saba.
anapajua. Anapajua. Yuko tu nje bado huyo.
Anatafuta riziki.
Basi ndo hata simu.
Ndio hapo. Sasa namba akaacha.
Namba kuacha, lakini kuna
Alafu na hata hivyo hiyo namba ya simu yenyewe ni ya zamani.
ya zamani, kwa hata akipiga haiwezi.
Ya miaka mingi.
Lakini kama marafiki zake, kwa sababu alikuwa na marafiki zake, marafiki zake si wakarudi huku, ina maana kama ni kupata namba na kuwasiliana, alikuwa mazingira ya kuhakikisha anapata alikuwa nayo, sababu wale marafiki si walikuwa wanawasiliana, si alikuwa anajua marafiki zake wapo wapi.
Kwa marafiki zake anapatikana.
Usiku tu alikuwa wawasiliana labda walivyorudi. Mawasiliano pengine hayakuwepo tena.
99 mpaka leo hii ni miaka mingi sana.
Miaka mingi 20 na, si ndio? Muda mrefu.
Haya, taja majina yake yote matatu.
Selemani Mohamed Selemani.
Muhammad Seleman, Muhammad Seleman, okay.
Selemani Mohamed Selemani. Tangu ulivyoondoka 99 Buguruni mpaka leo hii hamna mawasiliano, hamna simu, mama yako anakutafuta.
Hujarudi.
Haya mama, Selemani kama anakusikia unamwambiaje?
Uko alipo maana tuko live YouTube, sikuti anaangalia.
Tuko live YouTube. Dunia inatuangalia.
Taja namba za simu.
Usitaje namba za simu.
Asitaje namba, anani aongea naye tu.
Mimi sina cha kumwambia Selemani, nataka tu arudi kama yupo.
Kama anakusikia.
Arudi eh. Sawa. Basi
Hivyo tu mama.
Ndio.
Ongeza, pengine akisikia mengi zaidi atamtia
ndo mwana wa kwanza.
Na ndio huyo mmoja.
uchungu.
Na ndo huyo huyo. Kwa kweli Selemani arudi. Namna hiyo anampa mama ukiwa kama ndo yuko mwenyewe tu na kaondoka hivyo nani mazima, ndo maana mama hata kuzungumza anashindwa. Selemani fanya urudi. Kwenye YouTube wanatuona huko saizi. Kama yuko nje nini nje ya nchi. Atakuja.
Pole mama. Haya. Basi Selemani, kama unatusikia kama kawaida, YouTube channel yetu ya CLOUDSMEDIA tupo live, lakini unaweza ukaingia.
Worldwide.